Kumsabeh Allah nayo ni aina kubwa zaidi ya kuomba msamaha na ufafanuzi wa njia ya Imam kwa kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake ambazo zinafikiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti ya Al-Bushra Al-Islamia inawaletea kwenu bayana al-Imam al-Mahdi Nasser Muhammad Al-Yamani anaosomea kwenu moja katika maansar wake kwa Allah. Bayana kwa tarehe 22 mwezi wa 9 1432 Hijria, sawasawa na tarehe 22 mwezi wa 8 2011, wakati saa 1 na dakika 25 asubuhi kulingana na takwimu rasmi ya Ummul Qura. Bayana kwa unwani التسبيح لله لهو من أعظم أنواع الاستغفار وبيان لمنهج الإمام بالاعتصام بكتاب الله وسنة رسوله الموافقة لكتاب الله. Kumsabeh Allah nayo ni aina kubwa zaidi ya kuomba msamaha na ufafanuzi wa njia ya Imam kwa kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake ambazo zinafikiana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na swala na salam zimshukie babu yangu Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na familia yake safi na maansar wote wa haki katika kila wakati na mahali mpaka siku ya Kiyama, na salam juu ya mitume na alhamdulillah rabbil alamin. Na muulizaji anauliza juu ya usahihi wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye inasema, mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi mara 100 dhambi zake zitafutika hata kama ni kama povu la bahari. Muttafaqun alayhi. Na kwa vile Nasser Muhammad Al'Yamani hategemei kuafikiana juu ya hadithi na wala hatafuti katika usahihi wa mapokezi, je, wao wanaaminika? Kwa hivyo nawatakia nini wao na walionayo? Na Mola wao mlezi anayajua yaliyomo nafsini mwao, wala simkashifu yoyote katika wapokezi wa hadithi za unabii. Hakika mimi natekeleza jukumu langu kama alivyoniamrisha Mola wangu kuwasilisha riwaya zilizosimuliwa kwenye muhakam iliyo wazi maana yake Al-Qur'an Al-Azim. Na Mola wangu mlezi akanifundisha ya kwamba yale yaliyotungwa riwaya ndani yake nitayakuta yamekuja kinyume na maaya muhakam iliyo wazi maana yake katika Al-Qur'an Al-Azim au kinyume na aya kadhaa. Ama haki katika riwaya zinafikiana na yaliyomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kinachopambanua au hazipingani. Kwa hivyo tutawasilisha hadithi hii kwenye kitabu. Kwa hivyo, je, tutapata kuwa tasbihi ni sehemu ya kuomba msamaha? Kisha tunaikuta hukumu ya kweli katika kitabu chenye maamuzi kwamba kumhimidi Mwenyezi Mungu ni mojawapo ya aina kuu za kuomba msamaha ikiwa kunaambatana na kukiri kosa na kutostiza kuendelea. Bali Mtume wa Mwenyezi Mungu Yunus, rehma na amani zimshukie, aliweza kubadilisha hukumu ya Mwenyezi Mungu katika hatima ya kitabu na kukaa ndani ya tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama na kuishi. Vivyo hivyo Mungu ataongeza muda wa kifungo chake samaki ambaye huzunguka zunguka katika vilindi vya bahari katika kiza moja juu ya mwingine. Na akasema Allah Ta'ala, A'udhu billahi minash shaitani rajim, وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. صدق الله العظيم. Sura Al-Anbiya. Kwa hivyo imebainika kwenu kwamba istighfar, kuomba msamaha pamoja na kutamka ushahidi wa kweli wa tauhid na utukufu na kukiri kosa la mtu kwa kutostiza ni mojawapo wa kutaka msamaha mkubwa.
Na unabadilisha kwa dua hii majaliwa yaliyowekwa katika kitabu kilichoandikwa, kama Mtume wa Mwenyezi Mungu Yunus, rehma na amani ziwe juu yake, alibadilisha kulingana na fatwa kwenu katika kitabu chake chenye maamuzi. Fanada fi dhulumati anna la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunajji al-mu'minin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Anbiya. Bali kwa hakika kwa dua hii alibadilisha hatima iliyoamriwa katika kitabu. Ukweli kwamba hukumu dhidi yake katika kitabu ni kifungo cha maisha hadi siku ya Kiyama. Mungu alimhukumu asife na asife katika jela yake anayemtembea samaki mpaka siku ya Kiyama. Lakini kwa tasbihi huku akikiri dhulma na bila kusisitiza, aliweza kubadilisha hatima hukumu aliyomwandikia Mwenyezi Mungu katika kitabu, na ni katika elimu ya ghaib, lakini akaibadilisha kwa kuomba na kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Kwa ajili ya hivyo amesema Allah Ta'ala, wa inna Yunus lamina al-mursalin idh abagha ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhidhin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun fanabadhnahu bil'ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun faamanu famatta'nahum ila hin. Sadaqallahu al-azim. Sura As-Safat. Kwa tasbihi hiyo na kukiri kwake makosa yake mwenyewe, Mungu alimsamehe, akamrudishia nafasi yake na kumpitia kwake akakamilisha ujumbe wake kwa watu wake tena. Akasema Allah Ta'ala, wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun faamanu famatta'nahum ila hin. Sadaqallahu al-azim. As-Safat. Hapo kabla tumeeleza kwa kina kisa cha nabii wa Mwenyezi Mungu Yunus kutoka katika kitabu na sababu ya imani ya watu wake wote na sababu ya kuondoshwa adhabu, na tukaifafanua kwa undani. Na enyi wapendwa wangu katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, jihadharini musije mukakashifu riwaya zozote za unabii mpaka uifikishe kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu kinachopambanua ili kudhihirisha ukweli wake. Je, ni hadithi kutoka kwa mwingi wa rehma na mtume wake au hadithi kutoka kwa shetani kupitia kwa wali wake? Na Mwenyezi Mungu amekufundisheni ya kwamba riwaya ya unabii iliyozuliwa kutoka kwa nabii kwa uongo na uzushi, kwamba mtakuta baina yake na Al-Quran Adhim kuwa na hitilafu nyingi, kwa kuwa hakika riwaya za kweli alizozitamka Muhammad mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ali zake vile vile zimetoka kwa mwingi wa rehma kama vile Qur'ani inavyotoka kwa mwingi wa rehma, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayanah. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-Qiyama. Na kupitia hayo tunajua kuwa Qur'an na hadithi za sunna za bayan hiyo zote zimetoka kwa mwingi wa rehma, na hazungumzi kwa matamanio, rehma na amani ziwe juu yake, isipokuwa Mwenyezi Mungu alinifundisha kuwa hadithi za kinabii hakukuhaidini kuzihifadhi zisipotoshwe. Kwa hakika yeye alikuahidini kuhifadhi Qur'ani tukufu isipotoshwe, na akakuamrisheni kuwasilisha hadithi za unabii kwenye aya za kitabu dalili zilizo wazi, na Mwenyezi Mungu akakupeni fatwa hiyo riwaya ya unabii ikiwa imetoka kwa asiyokuwa mwingi wa rehma, ikimaanisha kutoka kwa shetani, utakuta baina yake na riwaya ya Qur'ani imehifadhiwa ndani ya Qur'ani yenye maamuzi ina tofauti nyingi.
Ukweli na uongo ni kinyume viwili ambavyo haviwafikiani kukubaliana, na hiyo ndiyo bayana ya kauli ya Allah Taala: man yuti' ar-rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafidhan ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. صدق الله العظيم. Sura An-Nisa. Na lau kuwa si fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yenu na rahma yake kwa kumtuma Mahdi anayengojewa, mngelifuata amri ya shetani iliyo kinyume na Qur'ani yenye maamuzi isipokuwa wachache. Basi mcheni Mwenyezi Mungu na mkufuru yale yaliyo kinyume na Qur'ani tukufu katika riwaya za sunna ya utume, kwa kuwa ni riwaya iliyotungwa kutoka kwa asiyokuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Azim, wala msifarikiane. Lakini mlifarikiana, na kundi lilishikamana na Qur'an kwa ujumla na likajitenga na sunna ya bayana yake, na wengine wanashikamana na sunna za bayana za uongo miongoni mwake na za kweli, na wanajitenga na Qur'ani yenye maamuzi. Heihat heihat, mbali mbali. Kwa hakika ukweli ni kwamba mshikamane na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake, na mkikuta yaliyo kinyume na Qur'ani yenye maamuzi katika sunna ya kinabii, basi msitengane. Kwa hakika shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Azim. Ni simulizi ya kweli, kwa sababu ni hadithi iliyohifadhiwa kutokana na upotovu na kughushi. Hivyo hiyo ni kamba ya Mwenyezi Mungu aliyokuamrisheni kushikamana nayo, na mshikamaneni msikhtalifiane. Na ni kamba ya Mwenyezi Mungu iliyonyoshwa kwa watu wote kutoka mbinguni hadi ardhini, kwani yeyote anayetaka kushikamana na Mwenyezi Mungu basi ni lazima ashike kamba ya Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Azim, na asiamini yale yanayopingana na hukumu yake, iwe ni katika Taurat, Injil au sunna katika sunna za kinabawi. Akasema Allah Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sadaqa Allahu al-Azim. Al-Imran aya 103. Kisha Mwenyezi Mungu akakubainishieni kamba yake aliyokuamrisheni ishikane nayo, na mkufuru yale yaliyo kinyume na hukumu yake, kwa kuwa hiyo ni dalili iliyo dhahiri kwa anayetaka kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Azim, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, ya ayuha nnasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubinan فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. صدق الله العظيم. An-Nisa. Na labda mmoja wa wanavyoni wa Maquraniyin angependa kunikatiza na kusema, kwa nini amri ya Mwenyezi Mungu imekuja katika mmoja? Amesema Allah Ta'ala, wa'tasimu bih, na hakusema basi shikamaneni nao. Je, huu si uthibitisho kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha tu kuifuata Qur'ani tukufu? Kisha Imam Mahdi Nasr Muhammad Yamani anamjibu, na mimi nasema wewe ni miongoni mwa wajinga, ewe uliofarakanisha baina ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakika Mwenyezi Mungu amekuamrisheni kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya haki ya mtume wake. Na kama mkikuta amri ya Mwenyezi Mungu mahali hapa imekuja katika umoja kwamba mshikilie Al-Qur'an Al-Azim kwenye kauli Allah Ta'ala, wa'tasimu bih, hapo ndipo yanapokuja yaliyo kinyume na Al-Qur'an Al-Azim, iwe ni katika Taurat au Injil au sunna ya utume. Kisha Mwenyezi Mungu akakuamrisheni kuiacha nyuma ya migongo yenu yaliyo kinyume na Al-Qur'an Al-Azim, na mushikane kwa yanayo khalifu nazo katika iliyo wazi maana yake Al-Qur'an Al-Azim. Ukweli kwamba amri ilikuja kwa watu kwa ujumla, wawe Wakristo, Mayahudi, Waislamu au wengineo, iliyoamrisha wote kushikamana na kamba ya Al-Qur'an Al-Azim na kukufuru yale yanayopingana na Al-Qur'an Al-Azim yenye maamuzi. Na hiyo ilikuja amri ya kushika kamba ya Mungu akisema Allah Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, sadaqa Allahu al-azim. Na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa Waislamu. Basi hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoamrisha watu wote walionayo kuishikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu, na kuikufuru yale yanayopingana na hukumu yake, kwa vile ni hoja ya haki kwa anayetaka haki, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala. Ya ayuha nnasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubinan fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqiman. Sadaqa Allahu al-azim. An-Nisa. Lakini Maquraniyin walidai kwamba amri hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu imekusudiwa nayo kufuata Qur'ani kuu tu na kuacha sunna ya utume, na hakika wao wamekosa. Kwa hakika anamaanisha kwamba unashikamana sana na Al-Qur'an Al-Azim ya maamuzi unapopata yaliyo kinyume na maamuzi yake katika sunna ya kinabii au katika Taurat au katika Injili. Basi mcheni Mwenyezi Mungu, enyi wapendwa wangu wanavyoni wa watu wa Maquraniyin, kwani mnabainisha Qur'ani tukufu kwa kauli isiyo sahihi, isiyo na dalili kutoka kwa Mwenyezi Mungu iliyokujieni. Kwa kweli utawala wa elimu yenu yanatoka kwenu wenyewe. Enyi watu, tofauti iliyoje kati yenu na Imam Nasr Muhammad Yamani, kwa kuwa mimi sikuwakuta mkifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya haki ya mtume wake kabisa. Ama Maqurani waliacha sunna ya Muhammad nyuma ya migongo yao na wakaifuata Qur'ani, wakaifasiri kwa matakwa yao, na hiyo ikawatosheleza na wakapotea njia iliyonyoka. Ama Mashia na Masuni, tunaweza kusema juu yao kuwa wao wote ni Masuni, Mashia na Masuni, kwa sababu ya kuwa wao walikataa kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Azim na wakafuata hadithi na riwaya na waaminifu wakawatosha, na wamepotea njia iliyonyoka, isipokuwa wale ambao Mola wangu mlezi amerehemu wao na watu wote. Basi akafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya haki ya mtume wake, wala hapinganishi baina Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi haitakiwi kwa nabii kutamka neno linalopingana na kauli ya Mola wake mlezi. Je, hamfahamu? Akasema Allah Ta'ala, innal ladhina yakfuruna billahi wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allah wa rasulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa'tadna lil kafirina 'adhaban muhinan. Sadaqa Allahu al-azim. Sura An-Nisa.
Hakika mantiki ya mitume wa Mwenyezi Mungu ni mantiki mmoja inawaita watu kwenye neno moja kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila mshirika kwake. Basi huo ni wito wa mitume wa Mwenyezi Mungu wote, kusadikisha kauli ya Allah Taala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Sadaqa Allahu al-azim. Al-Anbiya aya 25. Lakini kwa masikitiko, muda wa umri wa wito wa Mahdi kwa walimwengu katika miaka 7, na bado wanakengeuka kutoka kwenye wito wa kuhukumiwa kwenye Al-Qur'an al-Azim ili kufikia lengo la kuteremka Al-Qur'an al-Azim. Hakika lengo la kweli la kuteremka kwa Al-Qur'an al-Azim ni kufafanua baina ya waliohitalifiana, kusadikisha kauli ya Allah Ta'ala, wama anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sadaqa Allahu al-azim. Sura An-Nahl aya 64. Basi mcheni Mwenyezi Mungu enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na si haki kufuata matamanio yenu na kisha kutiini kwa kufuata yale yanayopingana na Qur'ani tukufu. Hata kama wengi wao walikuwa juu ya batili, basi siyo kufuata kulingana na wingi, mfano wa hadithi za kutungwa zinazosema alaika bisawadi al-a'zam, juu yenu kuwa usi mkuu. Na wakasema kuwa hii ni katika amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba amesema mkiona tofauti basi ni lazima kushikamana na walio wingi zaidi. Kisha Mahdi Nasr Muhammad al-Yamani anayengojewa anawajibu, lakini hii ni dalili inayopingana na amri ya Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an al-Azim. Ukweli kwamba Mwenyezi Mungu hutoa fatwa kwamba kufuata haki si kwa mujibu wa wingi, bali kwa mujibu wa yaliyo wazi, mamlaka ya elimu kutoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Akasema Allah Ta'ala, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila likalimatihi wa huwa as-sami'ul alim wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa adh-dhann wa innahum illa yakhrusun inna rabbaka huwa a'lamu man yudhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-An'am. Kwa hiyo yafuatwayo si kwa mujibu wa walio wengi, lakini maadui wa Mwenyezi Mungu wanataka kuasi amri ya Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kinachopambanua, hivyo wakaamrisha wingi wafatwe, na Mwenyezi Mungu ameamrisha wasifatwe wingi kwa kisingizio cha wingi wao, wapate kuwa juu ya uongo ikiwa ujuzi wao ni wa kudhania na si kwa utambuzi utokao kwa Mola wao mlezi. Kwa ajili ya hivyo amesema Allah Ta'ala, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa adh-dhann wa in hum illa yakhrusun inna rabbaka huwa a'lamu man yudillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sadaqa Allahu al-azim. Sura Al-An'am. Bali kwa hakika huu ndio mfumo wa demokrasia kwenu ambao wafuasi ni kwa mujibu wa wingi kwa kupiga kura, lakini hakuna demokrasia kwa watumwa mikononi mwa Mola anayeabudiwa, kwa kuwa hawana uhuru wa kufanya chochote wanachotaka. Kwa hakika kuna katiba ya Al-Qur'an Al-Azim ambayo Mwenyezi Mungu aliwajibisha kuishika kwayo na kukufuru yale ambayo ni kinyume na maamuzi yake. Hivyo hivyo ndiyo Qur'ani kubwa, ikiwa nyinyi ni wenye kuiamini, basi mcheni Mwenyezi Mungu na itiini ili tuwaongoze kwa Qur'ani tukufu kwenye njia mwenye nguvu msifiwa. Na labda mwingine angependa kunikatiza na kusema, la tajtami ummati ala dalala, umma wangu hautokubaliana juu ya upotevu. Kisha Imam Mahdi anawajibu na kusema, Hakika nyinyi mlikusanyika kwa upotevu na mkamshirikisha Mwenyezi Mungu nyote, na mkawaachia Mwenyezi Mungu mashindano kwa ajili ya mitume wake na mawalii wake bila ya wema miongoni mwenu, na mkangoja uombezi wao baina yenu mbele ya mikono ya Mwenyezi Mungu, na mkasahau kuwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma kwenu kuliko waja wake, na ni mwingi wa rehma kuliko wote wanaorehemu. Je, ni kwa kiasi gani wajumbe wa Mungu walikuonyeni juu ya akida ya waombezi kutoka kwa manabii na watakatifu kati ya mikono ya Mungu? Akasema Allah Ta'ala, وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. صدق الله العظيم. Pamoja na kuwa aya hii ni yenye kupambanua na iliyo wazi kutokana na aya za mama wa kitabu, lakini utakuta wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu ila na hali wanamshirikisha na manabii wake na walinzi wake, wanajiepusha nayo kana kwamba hawasikii. Hakika wallahi sura yake ya nje na kama ndani yake, na kila mwenye lugha ya Kiarabu iliyo wazi anaifahamu, isipokuwa wale ambao ni vipofu wa kujijua haki. Basi kuna ubaya gani nyinyi kujiepusha na mwito wa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake hana mshirika, na kushindana katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ukaribu wake ikiwa nyinyi mnamwabudu? Kwa hivyo nifuateni, Mungu atakupendeni. Na ninamshuhudisha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi kwamba mimi ni Imam Mahdi nikifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume wake. Sitofautishi kati ya mantiki ya Mwenyezi Mungu na mantiki ya mtume wake, na sio naamini baadhi ya kitabu na ninajiepusha na baadhi yake kama mnavyofanya nyinyi. Na Mwenyezi Mungu ananitosheleza kwa wale wasiotaka kuongoka. Na salam juu ya mitume, na alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu yenu Al'imam AlMahdi Nasser Muhammad Al'yamani.